Naam, hujambo na habari ya wakati huu mtazamaji wa Main Digital popote pale ulipo, ni kualike katika mbili na tatu za kisiasa. Kikubwa zaidi ambacho tunaenda kukiangazia kwa siku hii leo ni kuhusiana na kile kinachoendelea katika mji wa Goma kule mashariki mwa DRC Congo, ambapo kuna taarifa mbalimbali ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii kutokana na hali halisi inayoendelea pale katika mji wa Goma. Kumbuka kwamba mji wa Goma ni moja ya mji ambao ni mahususi sana kwenye ukuaji wa kiuchumi pale DRC Congo, kwa sababu kunapatikana vyanzo mbalimbali vya kiuchumi ikiwemo masuala ya madini. Lakini kutokana na hali halisi inayoendelea hadi hivi sasa ni kuhusiana kwamba baadhi ya nchi zikitajwa kushirikiana na kikosi cha M23, kwa maana inatajwa nchi kama Rwanda, ambapo tuliona siku ya jana Paul Kagame amejibu kuhusiana kwamba wao hawahusiki na hicho kinachoendelea. Jina langu naitwa Almanus Mwasenge, naye kualika kwa wakati huu nipo sanjari na Shangwe. Kwa upande wake ataenda kujitambulisha. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia tutaenda kuangazia kutokana na kile ambacho kinaendelea pale DRC Congo, mtazamo wake ni upi, pengine kwa namna jinsi ambavyo anaiona siasa ya Kongo, lakini ukikompea na siasa ya Tanzania, ni kipi haswa ambacho tunapaswa kujifunza ili asije akatokea mwenzako akinyolewa zako tia maji. Moja kwa moja naungana na mchambuzi wangu kwa siku ya leo. Habari yako?
Nzuri, Mr. Almanus, habari yako?
Salamu, umependeza.
Asante sana.
Au ndio ile na uzuri unachangia.
Ah, of course. Na uzuri unachangia.
Wow, asante sana. Naam, kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa, angependa kufahamu wewe ni nani na kwenye masuala ya kisiasa namna jinsi ambavyo unayajua kwa kifupi.
Mm. Okay. Kwa majina naitwa Victoria Shangwe. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya siasa ndani ya nchi na nje. Napenda siasa. Napenda siasa kwa sababu zinatujuza nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu na zinatupa pia majibu ambayo labda wengine hawana. Kwa hiyo tunapata kutambua nini kinaendelea na nini ambacho labda kitatokea. Kwa hiyo tukiangalia mambo ya siasa tunaweza pia tukatabiri labda huko mbeleni nini kinaweza kikatokea. Kwa hiyo hicho ndo kinachonifanya nipende siasa na niendelee kuzichambua.
Ndio. Kwa in short, siasa ipo kwenye damu.
It's part of me, wazungu wanasema.
Hongera sana, jambo zuri. Na ukiona asilimia kubwa wanawake imekuwa ni kama wanajikweza kwamba wao kushiriki kwenye masuala ya kisiasa ni kama bado ni nyakati zao, wakati ilihali wakati umebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Wanasiasa hata wa kike wao wanapewa nafasi sana, ndio maana tunaona hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Kweli kabisa. Yes.
Samia Suluhu Hassan ni mwanamke.
Na ni mama yuko kwenye siasa.
Amina. Wanawake mpewe maua yenu.
Tushayapokea.
Amin. Moja kwa moja tuangazie katika jambo kubwa ambalo tupo nalo mezani kwa siku hii leo, na kikubwa zaidi tuangazie kule katika taifa la DRC Congo.
Ndio.
Tunajua kwamba ni moja ya mataifa makubwa sana sana barani Afrika, na ukiangazia taifa kama Congo ni moja ya taifa ambalo linasifika kwenye swala madini na kadhalika, na kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale kuwepo kwa wahasi kwa maana ya M23.
Mm. Na utajiri. Mm. Mm.
Pengine sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, nini ambacho umekitazama? Kwa sababu nyie wanasiasa mnakuwa na jicho la mwewe.
Asante sana. Kwanza tukiangalia historia ya nchi ya Kongo, imekuwa na historia ya vita sana sana. Na tukiangalia nyuma hata mpaka sasa hivi, inasemekana kwamba ni kwa sababu ya hii ni nchi tajiri, moja ya nchi tajiri dunia nzima, achana na Afrika, dunia nzima, kwa sababu pale kuna minerals za kila aina, kila aina ya madini utayapata kule. Kwa ndo hii kwamba watu kutoka nje wanataka kuvamia ile nchi kuifanya ya kwao. Na Kongo kama ikiweza kukaa chini kaseto likapata amani ambayo labda Tanzania tuko nayo, hakuna nchi inaweza ikaifikia kwa njia yoyote ile, kwa sababu wana every type of mineral kwenye ile nchi. Na hivi vitu ambavyo ni mali asili iliyopo pale Kongo inasababisha kuwe na vita baada ya vita. Vita hii inaisha na kuja vita nyingine. Lakini tuachane na hayo. Tuende kwa hii M23 ambayo inaendelea sasa hivi. Hakuna mtu anataka kuown kwamba atasema hii M23 ni ya kwangu. Kulikuwa kuna fununu na sauti kutoka sehemu mbalimbali kwamba hii M23 itakuwa ni ya Rwanda.
Lakini tunaona Kagame amekanusha kabisa. Kwanza anauliza, hii M23 ni ya nani? Mbona nyinyi hamuulizi ni ya nani? Mbona mnaniuliza kama ni yangu? Kwamba yeye hataki kutambua. Na Kongo vile vile wanasema kwamba hii sio ya kwao, hawaijui. Je, ni nani anawafund hawa watu? Wana mitutu, wana silaha nzito ambazo ni silaha kubwa sana kwenye masuala ya vita. Nani yuko nyuma ya hivi vitu? Na je, tujiulize chanzo cha hii vita iliyoibuka tu hapa, juzi kitu nasikia kwamba kuna vita Kongo. Je, ni nini kinachokisababisha? Lakini hakuna mtu anataka kujitokeza aseme sababu ni 1, 2, 3. Kila mtu anakimbia. Ila tujiulize tena bado, nani anayeumia kwenye vita hii? Je, ni Kagame na rais wa Kongo ama ni wananchi? Tunaona wamama na watoto wakibeba vitu vyao wakikimbia kutoka majumbani kwao. Hawana sehemu za kuishi. Watu wamepigwa risasi, watu wanalala njaa, watoto wanapata mpaka utapiamlo kwa sababu mama hana pati maziwa kunyonyesha. Tunaona afya zimeanza kuzorota, maisha yamekuwa ni ya shida. Vita hivi vinamuumiza nani? Tulikuwa katika uchambuzi wangu nikipitia huko kwenye peji za kurasa za mitandao ya kijamii, nikaona mtu amesema kwamba vita ikiwa ya ndani ni ngumu mtu wa nje kuingilia. Na nilisema kwamba huu ujumbe uko ni wa kina sana. Nilijaribu kuutafakari kwa sababu nikafananisha na mfano, sababu wewe Almanus labda uko na mdogo wako mnapigana, unafikiri ni rahisi mtu wa nje kuingilia? Lakini wewe ukipigana na mtoto wa jirani ama wa kijiji kile, watu wa kijiji kile watakuja kuanza kukuattack wewe na watu wenu pia watakuanza kukusupport. Lakini vita ya ndani ni ngumu sana mtu wa nje kuingilia. Kwa hiyo sisi wenyewe tujitafakari. Sisi wananchi wa Tanzania tuna bahati kubwa sana tumeipata, kwa sababu tunaona nchi yetu ni nchi ambayo ina amani na imetulia. Hata kama sasa hivi joto la siasa liko juu, lakini hatujasikia kuna mtu ameshikwa mtoto amemuua mwenzake, ama kuna mtu ameshutiwa mahali popote pale. Sawa, siasa zetu zinaenda, lakini zinaenda in silent na in peaceful, umeelewa? Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa wenzetu vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye na vitu gani ambavyo hatutaki kuvifanya.
Ukitazama katika historia ya vita hizi, inaonekana wamekaa mara kadhaa kutafuta suluhisho, lakini haifiki mwisho. Tunakumbuka kwamba Machi 23 ilikuwa mwaka jana, pia waliwahi kukaa kwamba namna gani hili swala linaweza kuisha, lakini bado suluhisho haliishi. Kwenye kauli ya Paul Kagame tumetazama amewataja UN kwamba UN kama Umoja wa Mataifa, kwa nini hawapati suluhisho? Ni miaka kadhaa sasa inaenda, hawapati suluhisho ya hivi vita. Nchi kama DRC Congo inawashinda, pengine nini kilichopo nyuma yake?
Kwa upande wangu, kulingana na jinsi nilivyofuatilia haya mambo, Kagame anajitahidi sana kudefend ili nchi yake isirudi kwenye genocide ile iliyotokea miaka ya 90. Tunaona kwamba ile vita iliharibu na haijawahi kusahaulika, na kuna watu wana madonda physically na emotionally bado kwenye ile vita. Kwa hiyo Kagame anajaribu jinsi awezavyo kuprotect peace ya Rwanda, lakini hakuna mtu anayetaka kujitokeza kusema source ya hili tatizo ni nini. Peacemakers wapo, wamekuja, wengine wameshakimbia, wengine bado wapo nchini kule, lakini hakuna mtu anayetaka kukaa chini aseme. Tumeona vita mbalimbali, vita vya kisiasa, kama mfano Kenya, kuna kuwaga na rivals sana sana kwenye political parties, lakini hawa watu hukaa chini. Na nakumbuka last time alikuja Kofi Annan akawapatanisha Uhuru na Kenyatta kipindi kile. Achana na hii juzi juzi ya handshake, hapana. Kipindi kile ilikuwa vita kweli kubwa ile ya mwaka 2017. Lakini je, sisi tunashindwa kukaa chini sisi kama nchi za Afrika tukaisaidia Kongo na Rwanda? Sio kwamba tunashindwa. Kwa hiyo mtu wa nje inakuwa ni ngumu kama sisi wa ndani wenyewe hatuwezi kujiassociate. Vita ile kule ilivyotokea Kenya, nani alikuja akasimama? Kutoka sisi ndani ya Afrika. Kwa hiyo ni wajibu wetu, ni jukumu letu sisi kama Wanaafrika, sisi kama watu ambao tunapenda bara hili, tuweze kukaa chini tukatafakari. Lazima kutakuwa kuna mmoja anaweza akalisimamia hili swala vinginevyo ipaswavyo, alisimamie kama inavyotakiwa ilivyofanyika kule Kenya. Sio kwamba ni swala ambalo linatushinda, hapana. Lakini kwa sababu hivi vitu vinafanyika kwa sababu ya interest ya watu ambao wako nyuma ya hivi vitu, ambao hawataki kujitokeza, Hadharani kusema, na tunajua kwa sababu ni mali. Kongo ni nchi tajiri sana. Lakini pia tunajiuliza at the same time, Rwanda inakuwa involved kivipi? Na kwa nini Kagame anakanusha kwamba M23 sio ya kwake? Je, Kongo ina own M23? Ama hawa M23 wanatoka nje wametafutiwa na watu fulani ambaye hayuko? Kwa hiyo inakuwa like ni triangle ya vitu vitatu. Bado tunabaki hapo tunajiuliza na bado tunatafuta majibu ya hayo maswali.
Naam, umezungumzia kitu kikubwa sana hapo ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba hii M23 ni nani anairani? Ipo nani yupo nyuma yake? Na kitu kikubwa ambacho watu wengi bado hawaamini ni nini kilichopo nyuma M23, kwa sababu kuna wakati huwa wanatulia, lakini kuna wakati wanaibuka.
Wanaamka.
Na kama hivi sasa wameshateka mji wa Goma na tayari upo mikononi mwa M23.
Yes.
Sasa kwa hali hii inaonekana majadiliano yanagonga mwamba. Unadhani kwa kiasi gani ni hasa kitu gani ambacho ama ni nani anaangamia sasa hapa? Je, ni Kongo, M23 wenyewe ama Rwanda anayehusishwa?
Wanaangamia na wanaumia watu wengi. Hatuwezi kusema ni hao watatu peke yake, kwa sababu hata sisi majirani tuna wasiwasi. Chochote kile kinaweza kikatokea hata upande wetu, maana wale ni majirani wetu, ni ndugu zetu, ni Wanaafrika wenzetu. Tunategemea vingi kutoka kwao. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao wa kijamii madereva wa malori wanaosafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Kongo wanalia, wanaomba msaada, wanasema jamani, njooni mtusaidie, hii vita imetufika kooni, hatuwezi tena, yani tusaidieni. Unafikiri hapo anayeathirika ni M23? Unafikiri anayeathirika ni Rwanda peke yake? Wale ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kitu ambacho kinagusa nchi moja ya Afrika kinagusa kote. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapata kutoka Kongo, kwa sababu ya vita sasa hivi hatuwezi kuvipata tena. Kama hivyo mizigo inavyosafirishwa, kuna biashara inayofanyika pale? Hapana, hakuna biashara. Kwa hiyo hatuwezi kusema hili swala linampata Rwanda, M23 ama maaskari tu ama mtoto peke yake, ni Afrika nzima kwa ujumla. Na huu ni mwamko. This is a call to everyone. Tuamke sisi wote kama Wanaafrika, tuweze kujua tunasaidia vipi majirani wetu, kwa sababu tunaumia kwa njia hii ama ile.
Wengi wanasema kwamba mataifa ya nje, nchi kama Ubelgiji zinahusika katika hili. Pengine kama wapembuzi wa mambo, mmelitazama hili kwa engo ipi?
Sisi kama wapembuzi ama mimi mmoja wa wapembuzi, kwa kweli hizo ni fununu na ni sauti pia zinazosikika, lakini hakuna mtu ana ushahidi kwamba Ubelgiji umeingizwa kwenye hili jambo. Kwa ni jambo ambalo tunalitafutia utafiti, bado halijakuwa proven. Wazungu wanasema it's not proven, we cannot call it the real thing, lakini ni mambo ambayo tumesikia kama vile tulivyokuwa tunasikia kwamba M23 ni ya Rwanda, lakini Kagame amekanusha. Ubelgiji naye akija akikanusha tunasemaje? Kwa lakini sisi kama wachambuzi tunaendelea kupekua tuweze kujua ni nani na ni nini na ni kwa nini.
Twashumu hii vita ya DRC, yani kwa maana ya serikali ya Kongo pamoja na waasi M23, nani anapaswa kusalimu amri?
Kwa mimi ninavyoona, lazima tujue chanzo. Hatuwezi kusalimu amri bila kujua chanzo ni nini.
Chanzo si ndo kama hivyo, historia inasema kwamba mara Watusi, mara walikuwa wapi, kaenda kakarudi.
Mara nini? Vyanzo bado havieleweki. Vyanzo ni vingi na tunaona kwamba kuna kitu kinajificha nyuma ya hivi vyanzo vinavyotajwa. Haiwezi kuwa tu Watusi na nini, alafu Watusi wakaja kuwa M23, alafu sijui wakina nani wakaja kuwa M23, tunaambiwa M23 bado tena ni Wakongo. Yaani chanzo lazima kijulikane. Bado hatujui chanzo. Yaani bado we mwenyewe kama mchambuzi wa mambo ya siasa, nikikuuliza chanzo kikubwa cha hii ambacho unaona kina make sense kweli kufanya ile vita, huwezi kuniambia ni Watusi, huwezi kuniambia ni wale Wahiti, huwezi kuniambia ni Wakongolese, bado. Yaani it doesn't make sense. Kwa sababu tunakuja kuambiwa chanzo ni mtu ambaye ni Belgium aliyoko nyuma kama inavyosemekana. Lakini hatuna uhakika. Sisi tunatakiwa tujue chanzo ni nini ili tujue nani anasalimu amri, nani asalimu amri. Na tutakapojua chanzo ni nini ndipo tutakapoweza kusuluhisha hili swala. Bila hivyo hivi vita vitazidi kuendelea.
Tuliona kuna baadhi ya clip zina trend kwamba Watanzania ama jeshi la Tanzania limeingia nchini Kongo, na tumeona kwa huko nyuma Kuna wakati Tanzania imewahi kupeleka wanajeshi kule kwa ajili ya kwenda kupambana na kikosi cha waasi hiki cha M23.
Uko sahihi.
Sasa unadhani ipo haja ya sasa ya serikali ya Tanzania kutuma jeshi kule kwenda kuinusuru Kongo?
Hiyo inategemea na hali ya kisiasa sasa hivi nchini kwetu na pia mwitikio wa jeshi letu, kwa sababu hatuwezi tu kusema tumeamka asubuhi tunapeleka watu Kongo. Je, wana uhitaji wa watu wetu? Na je, sisi bado hatuhitaji hao watu? Kwa sababu sasa hivi kuna joto la kisiasa, tunahitaji ulinzi nchini mwetu. Kwa hiyo inategemeana na hali ilivyo na mwitikio wao ukoje na sababu kwa nini tupeleke wanajeshi wetu kule. Yes.
Ndio. Sasa kwa kumalizia, tumezungumza mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea. Hadi hivi sasa, maoni yako, ushauri wako, nini kifanyike kunusuru uchumi wa DRC Congo, lakini pia katika taifa kama la Tanzania ambalo hatujakutana na msukosuko kama haya, ikionekana kama mji wa Goma unasifika sana kwa madini, kwa maana ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana kwenye masuala ya kiuchumi, kwa maana na sisi tukiangazia yapo maeneo mbalimbali ya migodi huko, ikiwemo Geita, wapi Chunya huko na kadhalika.
Kweli. Kwangu mimi kwanza ningependa kuanza na nchi yangu ya Tanzania. Tunaona yanayoendelea kwenye nchi nyingine na hizi vita, tunajifunza, tunapata kutambua matokeo na matatizo yanayosababishwa na vita hivi vinavyoendelea nchini. M23 ni watu weusi. Sijaona mtu mweupe, labda mimi sijaangalia vizuri. Lakini they are all black people and they are Africans.
Wanaweza kawa watu weusi, lakini kuna namna ya vifaa, silaha nzito nzito zinapita.
Ni sawa, sijakataa silaha nzito nzito, lakini hiyo inakuonyesha nini? Kwamba wale ni Waafrika, wale ni watu wetu.
Ndio.
Unless labda uniambie ni Black Americans wametoka huko wakaja huko, lakini bado origin yao ni nini? Ni rangi nyeusi, ni Waafrika. Inamaanisha kwamba sisi Waafrika inabidi tusimame wenyewe tuweze kulilinda bara letu. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kuharibu. Tungekuwa na mtu mweupe pale tungesema kwamba wamekuja kutuharibia, lakini sisi ni weusi M23. Tunawaona kwenye video clips huko mtandaoni vinapita.
Kwa ni vita za sisi kwa sisi.
Ni vita za sisi kwa sisi. Na tunafanya nini? Mimi kama ushauri wangu, tupate kujua chanzo kikubwa cha hili swala ni nini. Tuache kubeat around the bush. Huyu anamtupia huyu mzigo, huyu anamtupia huyu sababu, huyu anamtupia huyu lawama. Hiyo haitatusaidia kufika. Goma ni sehemu yenye utajiri mkubwa sana. Je, inatunufaishaje sisi kama watu ambao tuko nje ya Kongo? Madini. Watu wetu wanaenda kufanya biashara kule, lakini sasa hivi biashara zimesimama. That means uchumi unasimama, si kwa Kongo peke yake, hata kwetu sisi kwa wafanyabiashara ambao wametoka Tanzania kwenda kufanya biashara kule Kongo. Kwa hiyo hivi vita haviwezi kumuaffect mtu mmoja peke yake. Inatuaffect Tanzania, inatuaffect Kongo, ina affect Rwanda, Kenya, Uganda na nchi nyingine zote barani Afrika. Waafrika wenzangu, ni wakati, ni muda wa sisi kuweza kujitafakari, tuweze kuokoa bara letu sisi wenyewe. Wanaotoka nje na mambo yao ya kisiasa wasije wakaharibu amani ambayo ipo humu barani mwetu. Tudumishe amani, tupendane, tutengeneze ujirani mwema, tuweze kukua na Afrika yetu itazidi kukua.
Naam, mtazamaji wa Main FM na Main Digital popote pale ulipo bwana, umesikia madini ya kutosha, uchambuzi yakinifu, uchambuzi ulioshiba, uchambuzi ambao haukuachi na kinyongo chochote, haukuachi na swali lolote. Amezungumzia mtazamo wake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule DRC Congo, katika mji wa Goma, mji mashuhuri kweli kweli, mji ambao unakuwa kwa kasi kweli kweli katika masuala ya kiuchumi. Nilikuwa nami Almanus Mwasenga, wengi wanapenda kuniita Mrumi, mtu wa Mungu, Baba Mtakatifu, kijana siano roho kama wajumbe. Tulikuwa na Yef Shangwe ambaye kwa namna moja ama nyingine tumeona dada maridadi kabisa akituchambulia masuala ya kisiasa iliyoshiba. Unaweza kusema utakuwa mwanasiasa mkubwa ajaye sana. Hongera sana.
Asante, asante sana.
Asante. Karibu sana.
Asante.